Na leo nitakusimulia kisa cha ujambazi mkubwa uliotokea Ubungo maeneo ya Mataa. Hii ni makala ya wizi iliyoongelea wizi mkubwa wa akili uliotokea jijini Dar es Salaam katika makutano ya barabara ya Morogoro na Sam Nujoma. Hapo Sam Nujoma ni Ubungo Mataa. Hii imetokea nchini Tanzania mwaka 2006. Wizi huu ulitokea kipindi cha utawala wa Rais Jakaya Kikwete, ambapo taifa la Tanzania lilikuwa limegubikwa na ujambazi uliokithiri. Kwa kila kona jeshi la polisi utasikia linapambana na majambazi. Taifa la Tanzania katika historia yake limekumbana na matukio mengi ya kijambazi, lakini tukio hili la ujambazi mkubwa pale Ubungo Mataa limekuwa ni tukio la ujambazi maarufu sana kutokea. Limekuwa maarufu kwa sababu kuanzia wazo lake kuzaliwa, mchoro wake kuandaliwa, na utekelezaji wake na upelelezi wake kwa vyote kufanyika katika ubora uliotukuka. Jiji la Dar es Salaam lilisimamishwa na kutingishwa kwa muda na hawa majambazi ambao walijipanga kuhakikisha kiasi cha shilingi bilioni 1 kinachukuliwa zilizokuwa zikisafirishwa kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro, wanazichukua pesa hizo mchana kweupe. Majambazi hawa waligeuza eneo la Ubungo Mataa kuwa uwanja wa vita kwa silaha za kivita walizokuwa nazo, kuonesha wana mafunzo na weledi mkubwa. Ilikuwa ni kama filamu ya Rambo. Wazee wa kazi walizimimina kwelikweli. Ujambazi huu ulizaa upelelezi mkubwa kuwahi kutokea nchini Tanzania. Si barabarani, si angani, si majini. Kote jeshi la polisi walitanda na majambazi hawa walijipanga haswa hadi kuwa na mchoro wa kutorokea kwa kutumia akili kubwa kama vile inavyoonekana kwenye filamu ya wizi kama Money Heist. Na hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya ujambazi mkubwa uliotokea Ubungo Mataa mwaka 2006. Ili kupata sehemu ya pili ya simulizi hii, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe lililo chini ya video hii hapa. Na kama itakupendeza ukomenti mawazo yako hapo chini. Na kikubwa zaidi ni kushare kwa watu wengi zaidi ili na wao wapate kusikiliza. Hii imesimuliwa na mimi Timothy Malyi.